Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Uchaguzi ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema unaendelea na wako katika ngazi ya kanda hivi sasa. Tayari Godbless Lema, mbunge wa Arusha mjini, amenyakua nafasi muhimu kabisa ndani ya chama hicho, lakini yuko Wenje, Ezekiel Wenje naye amenyakua nafasi yake. Kuna taarifa kumuhusu Tundu Lissu pamoja na Saidi Kubenea, taarifa zao mkusanyiko nao hapa, kwa hivyo kaa na mimi twende pamoja. Mbunge wa Arusha mjini Godbless Lema kupitia Chadema amechaguliwa kuwa mwenyekiti wa chama hicho kanda ya kaskazini katika uchaguzi uliofanyika Jumamosi jijini Arusha. Katika uchaguzi huo Lema amepata kura 78 na kumshinda mpinzani wake mbunge wa Rombo Joseph Selasini aliyepata kura 27. Wakati akijinadi, Lema alieleza kuwa anawania nafasi hiyo kukitumikia chama hicho na kujiandaa kuwa mwenyekiti wa taifa. Katika uchaguzi huo mbunge wa viti maalum Joseph anaitwa Yosefa Komba alichaguliwa kuwa makamu mwenyekiti wa kanda hiyo kwa kupata kura 76 kati ya 106. Kwa upande wake Selasini amesema atashirikiana na Lema kuhakikisha mikoa ya kaskazini inaendelea kuwa ngome ya Chadema. Kwingineko, Ezekiel Wenje amechaguliwa tena kuwa mwenyekiti wa Chadema kanda ya Victoria. Msimamizi wa uchaguzi huo uliofanyika Novemba 29 jijini Mwanza, Benson Kigaila amesema mbunge huyo wa zamani wa Nyamagana alipata kura 50. Amewashinda Chifu Kalumuna aliyepata kura 25 na Tungaraza Njugu aliyepata kura 2, anasema Kigaila. Akizungumza baada ya kutangazwa mshindi, Wenje amesema mikakati yake ni kukiimarisha chama hicho kuwa na wanachama wengi zaidi. Hali kadhalika aliyekuwa mbunge wa Singida Mashariki Chadema Tundu Lissu na mbunge wa Ubungo Saidi Kubenea wamejitosa kugombea umakamu mwenyekiti wa chama hicho katika uchaguzi utakaofanyika Disemba 18. Sasa katika mkutano wa uchaguzi wa viongozi kanda ya kaskazini, mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe amesema alimuomba Lissu kugombea nafasi hiyo na amekubali. Nimemuomba na amekubali, alisaini fomu jana jijini Nairobi, Kenya, amesema Mbowe, na kuwataka wagombea wengine kuwa na nidhamu ya uongozi, kuacha lugha chafu mitandaoni. Nilikusudia kutokuwa kiongozi Chadema si kwa uoga, bali dhamira ya kuwapa wengine nafasi ya kugombea kama sheria na katiba ya chama inavyosema, lakini wameniomba kuwa mwenyekiti tena, anasema Mbowe. Mbowe aligusia baadhi ya wanachama wa chama hicho kuhama wakiwemo madiwani na kusema kila mtu ana udhaifu wake, si kila mtu anaweza kuvumilia mikiki mikiki ya upinzani. Kwa upande wake Kubenea ameeleza kwamba amerejesha fomu kuwania nafasi hiyo huku akisisitiza kuwa amejipanga kushinda. Usisahau pia kwamba mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe naye amerejesha fomu ya kuwania mwenyekiti wa chama hicho kikuu cha upinzani. Amerejesha fomu hizo katika mkutano wa uchaguzi wa viongozi wa chama hicho kanda ya kaskazini uliofanyika Arusha. Mbowe alichukuliwa fomu hiyo na wananchi waliochanga shilingi milioni 1 ama wanachama wananchi waliochanga milioni 1 kulipia gharama za kumkabidhi. Baada ya kupokea, mbunge huyo wa Hai alikabidhi kwa katibu wa Chadema kanda ya kaskazini Amani Golugwa. Mara baada ya kukabidhi fomu hiyo, wanachama walifurika katika ukumbi unaokufanyika mkutano huo, walishangilia na wengi walisikika wakisema Mbowe tano tena tuvushe, Mbowe tano tena tuvushe. Katika uchaguzi huo upinzani mkali ulikuwepo kati ya mbunge wa Arusha mjini Godbless Lema na mbunge wa Rombo Joseph Selasini waliokuwa wanawania nafasi ya kanda ya kaskazini ambayo mbunge Godbless Lema ameibuka kidedea.
Wa chama bara Profesa Abdalla Safari ameomba yeye kwa umri wake tumruhusu asigombee tena nafasi ile, ataendelea kuwa mshauri wa chama. Tumemkubalia kwa sababu ametumika miaka mingi. Profesa Safari karibu miaka yake inafika 70, miaka 68. Ameendelea kuwa mwanasheria wa chama. Hata mnavyojua kesi yetu Dar es Salaam, anaongoza jopo la mawakili. Ambia mwenyekiti Mbowe, niruhusu niwaachie na vijana wengine waendeleze hii kazi, nitaendelea kuwa mstari wa nyuma, nitaendelea kuwa mstari wa nyuma katika kutoa ushauri na msaada mahali kokote ambako nitahitajika.
Kwa hiyo wako wajumbe wengine vile vile wa kamati kuu ambao wameomba kumaliza muda wao, wengine wameomba, wataomba kuendelea, na tumetoa nafasi kwa watu wote, na hili nisisitize, hakuna mtu yeyote aliyenyimwa kuchukua nafasi yoyote anayoitaka katika chama chetu. Hizi propaganda kwamba Mbowe hataki watu wawe wenye viti si kweli. Mpaka leo ndio mmenipa hiyo fomu hapa, nilikuwa nimeshakataa mimi kuipokea. Sasa namwachia nani chama? Dhahiri watakuwepo wengine, lakini uongozi wa chama hiki sio sumu ambao unaijaribu kwa kuionja. Mimi siamini, mimi kama mwenyekiti na ninyi kama wanachadema, eti tuko tayari kujaribu sumu kwa kuionja, kwa sababu utakapotambua ni sumu utakuwa vile vile watu wanaimba parapanda, si ndio jamani? Kwa hiyo lazima tuwe na wivu mwingi na chama chetu, lazima tuwe na mapenzi mazuri sana na chama hiki. Tuna maadui wengi wasiotutakia mema. Wanaopiga kelele zaidi kuhusu uongozi wa chama chetu ni watu wa Chama cha Mapinduzi. Tunawaambia tangu lini ninyi mkatutakia sisi mema, ili pengine tupate viongozi wazuri, Chadema iwe nzuri zaidi. Mapenzi hayo ni ya mashaka, hatuyataki. Na uongozi wa juu wa chama hiki, ndugu zangu, sio mambo ya kucheza chezeana, ni masuala ya kuaminiana to the fullest. Ni masuala ambayo wenzetu wanasema ni kuliana yamini. Jaribu kufikiria mazingira ambayo kiongozi mkuu wa chama anaunga mkono juhudi. Sasa hata mimi nimechukua fomu leo, bado mnaweza mkachukua fomu ya uwenyekiti. Bado kuna masaa machache mpaka deadline, mnaweza mkachukua fomu za uwenyekiti. Lakini ningependa vile vile kuwata nafasi hiyo, kuomba nafasi hiyo, kwa sababu tunahitaji viongozi. Lakini sisi viongozi tunafahamiana na historia zetu na umadhubuti wetu tunafahamiana. Niseme tu kwenu wanachadema wenzangu kwamba baada ya mashauriano tumemwelekeza Mheshimiwa Tundu Lissu ajaze fomu ya kuomba nafasi, ajaze fomu ya kuomba nafasi ya kuwa makamu mwenyekiti wa chama chetu. Lakini kama nilivyosema, hapa Nairobi ameshajaza fomu, ameshasaini, amerudi Brussels, atakuja wakati mwafaka. Lakini niseme tu kwamba nafasi hizi sio tu za kufanya majaribio ya kuonja sumu.
Kwa kunisindikiza. Nimeweza kukabidhi fomu ambayo wenzenu walinichukulia na miongoni mwenu mlinichukulia. Nimeshakabidhi kwa katibu mkuu. Wakati wa campaign ukifika, tutaanza campaign. Sasa hivi bado tunasubiri kamati kuu ifanye usaili na hatimaye ifanye uteuzi. Kama tuta qualify, then tutaingia kwenye ushindani na wengine wote watakaojitokeza, ili tufanye campaign safi na hatimaye tupate sio tu viongozi wa baraza ila viongozi wa chama watakaoweza kutuvusha kipindi hiki. Kwa niwashukuru sana kwa muda wenu, niwashukuru sana kwa upendo wenu. Niwaahidi tu kwamba niko imara na ninaamini mmetumia fursa hii kujaza fomu ya nafasi mbalimbali, kuomba nafasi mbalimbali ambazo zipo kwenye baraza. Itakuwa ni jambo la aibu, tunasema baraza letu limepiga hatua, halafu ikifika kipindi cha usaili wanawake wachache wameomba nafasi za kugombea uongozi ndani ya chama. Kwa tukiwa tumebakiza siku ya leo na siku ya kesho, nitoe rai kwenu, mjue kwamba hiki chama ni cha kwenu, Mna wajibu wa kukijenga chama chenu, mna wajibu kuwa sehemu ya viongozi wa chama chenu. Baada ya kusema hayo,
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.